Sitatoa maamuzi madogo, nitayaahirisha, na sababu ni kwamba kwanza eleweke, imekuwa ni kawaida ninatoa maamuzi hapa hapa, lakini submissions za leo zinalenga au zimejikita zikiwa ni summary za submission zote ambazo zimekuwa zikifanyika hapa, hata kesi ambazo zimekuwa referred au wamezitumia pande zote mbili zimekuwa zile ambazo zilikwisha wasilishwa na tangu mshtakiwa akiwa anawakilishwa na mawakili 39, lakini pia amezirejea hadi sasa. Lakini pia kuna hoja nyingine zimetolewa hapa. Sasa ninaahirisha ili nijipe muda zaidi wa kufanya utafiti wa kisheria na kuja na maamuzi madogo. Kwa hiyo leo sitatoa maamuzi madogo. Naahirisha mpaka tarehe ijayo. Hoja zilizotolewa na pande zote mbili ni zinahitaji muda wa kutosha, kwa sababu pia authorities ambazo zimekuwa cited zimekuwa ni nyingi na zimekuwa zinajirudia rudia nyingine, mahakama inahitaji muda. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha. Lakini upande wa jamhuri nafikiri mmesikia hoja za mshtakiwa. Sawa sawa? Yeah. You have to take it with a very serious note. Kama hiyo application ipo High Court, yeah, nitegemea basi iwe hata walau under certificate of urgency kutokana na urgency of the matter, si ndio? Yeah, sasa kama mkufanya hilo ni jukumu lenu sasa. Kama mlivyowasilisha pande zote mbili, mahakama hii haiwezi kutoa directives zozote High Court. Hilo mnalifahamu. Lakini kama hayo maombi yapo, sio jukumu la mahakama hii kutaka maamuzi hayo yatolewe mara moja. Hapana, ni jukumu lenu sasa kuimove hiyo mahakama kuu kutoa hayo maamuzi mara moja. Kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa? Yeah, kwa hiyo ninaahirisha hii shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la mahakama kuu. Baada hapo nitaendelea kutoa maamuzi depending on that status. With very serious note, take note of this. You have all the instruments administratively and judiciously kuhakikisha kwamba hilo kesi kama ipo inaisha, information inafailiwa mahakama kuu, na hapa mahakama inasoma komito. Sawa sawa, nafikiri nimeeleweka. Maamuzi nitayatoa. Uliomba tarehe 14, lakini nitamfiki hapa tarehe 13 mwezi wa 8, 14 days from today. Sawa sawa, mshtakiwa. Yeah.